Yes, mambo vipi? Harakati zimekaje? Bana, kama wiki yako imekaa fresh ukizingatia na leo ni Ijumaa, basi fanya cha muhimu, pita hata sehemu, piga drink moja nini, na pia usisahau kusubscribe kwenye channel ya Bongo Selection ambayo inakupa exclusive za Bongo kila zinapotokea. Yes, na wiki hii ilikuwa ni wiki ya mfululizo wa matukio ya kiburudani mengi kabisa ambayo tumeyaposti hapa kwenye channel ya Bongo Selection. Basi lililochukua headline sana ni la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda Baba Kegan, ambaye amekuwa ni mtu wa press nyingi sana, amekuwa ni mtu wa kujihusisha sana na mambo ya vijana, mambo ya wasanii, yani watu ambao wanaonekana onekana sana. Basi jana aliitisha mkutano na wasanii wote, yani maanisha wasanii wa mziki, wasanii wa Bongo Flava, lakini ilionekana kama watu ambao walikuwa walengwa sana wa kikao kile au mkutano ule walikuwa ni wenzetu wa Bongo Movie, yani wakina Steve Nyerere, wakina Wema Sepetu, wakina JB, wakina nani, ambao imeonekana kama soko lao ndo kama limeyumba hivi. Kwa hiyo basi kwenye mkutano ule Paul Makonda wakati akihutubia alisikika akisema kwamba ana mind mshikaji Konde Boy kutokana na harakati zake za kuonekana kama mshikaji kama anapiga ndumu vile, kama anapiga bangi,
Tambua tunawachukulia hatua gani ili wasiendelee kuumiza na kudhalilisha tasnia yetu. Nimemwona mtu mmoja yuko Ghana kule, ule moshi unavotoka ni kama wa bangi, na tayari nimeshaongea na rafiki yangu gavana wa Ghana pale, wanisaidie kumfuatilia Harmonize anatumia bangi au sigara, na kama atakuwa anatumia bangi akitua hapa ni lock up moja kwa moja. Namna unavyojithaminisha ndivyo ambavyo na serikali itakavyokuthamini. Huwezi kuwa msanii unataka kubeba image ya Tanzania alafu sisi tunapambana na madawa ya kulevya, wewe sasa. Nimwambia gavana mwenzangu kule nisaidie kumcheki, hiyo ni kijana wangu, na bahati mbaya ninamlea. Kwa hiyo hakuna atakaye kuja kuniambia ni sawasawa na baba anafanya kazi mahakamani alafu mwanaye anafanya makosa. Anaweza akatumia pia mahabusu kama sehemu ya kumfundisha adabu mtoto wake. Kwa hiyo la pili ni la
ambapo alisema yes. Na kwenye video hii ambayo alikuwa anaelezea kwamba inaonekana mshikaji kwenye tour yake ya Ghana huko amekuwa akionekana kwenye picha, update anazotupia kwenye mtandao wa Instagram zinamuonyesha kwamba anapiga bangi, anafanya nini. Kwa hiyo akasema kwamba anaongea na washikaji wa pale kipande cha Ghana kwamba wamtrace mshikaji, na design kama ikibainika kwamba anapiga bangi nini, akitua tu Bongo wauni wanamtupia kwenye nondo. Basi kutokana na taarifa hiyo, ulikuwa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize unakutana na mashabiki wamekupost, waambia wewe mzee baba anakungojea kwamba inasemekana kwamba unapiga ndumu, unapiga nini. Basi mshikaji kama ameukata upepo hivi, amekuja na yeye na habari nyingine kabisa. Kwenye kupita pita kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti clip ambayo inamuonyesha akitoa msaada kwa watu wenye ulemavu ambayo ilifanyika kipindi cha nyuma kidogo pale Kariakoo, ambapo alikuwa anawafanyia watu, anawapa wheelchairs nini kwa watu wenye mahitaji ya design kai hiyo. Na alipoposti video hiyo aliweka na caption ndefu sana kubwa ya kibabe ambapo inasomeka kama hivi: wakati najiandaa kuachia project yangu ya kwanza kabisa 2019 ambayo ni EP. EP inamaanisha ni extended playlist, niliyoipa jina la Afro Bongo. Nimependekeza kuwa watu watakao kuwa wa kwanza kuibariki na kuisikiliza ni watu wenye ulemavu ama wasiojiweza kwa jina lingine. Ningependa kuwasumbua, najua wengi wenu tembea kwenu ni kwa shida, ila tumefanya hivi kurahisisha mambo. Tukikutana kwa pamoja Mbagala za Kame siku ya Jumatano kuanzia saa 12 kamili mchana, kila atakayepigiwa simu. So unachotakiwa kufanya kama una ndugu, jamaa, rafiki ambaye unahisi ana uhitaji fulani hivi, basi tuma maelezo yako, yani kitu gani ambacho unahitaji ili kumrahisishia baadhi ya mambo katika namba hii ambayo imehitaja pale, ambayo ni 0658135762. Nasi tutajitahidi kujikuna mkono wetu utakapofika, tukiona kuwa tunaweza kulitatua hilo swala. Utapigiwa simu na kuambiwa ufike eneo la tukio ama muhusika afike eneo la tukio, yani muhusika mwenyewe shida. Akaendelea na kusema kwamba tunatambua wenye uhitaji ni wengi na kiukweli hatutoweza kuwafikia wote kutokana na kipato, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakaowafikia basi ndio riziki yao, na ndio Mwenyezi Mungu kawachagua kuungana nami kuisikiliza hii project yangu ya kwanza katika mwaka huu, huku tukipigana tafu. Yani sasa design kama mshikaji amekuwa ni mtu wa kufanya matukio ya kuisaidia jamii sana. Yani nahisi kama ni mtu ambaye amekuwa akifanya kwa kujionyesha kwamba anatoa kwenye jamii. Na design kama sasa hivi project yake ya kwanza ya mwaka 2019 ameamua kuifanya direct kwa kuingia mtaani kusaidia tena watu ambao wana ulemavu, yani watu wenye mahitaji maalum. Sawa, niambie basi unachokifikiria.
Hapo. Je, unahisi hizi harakati za Harmonize kuhusishwa na kutumia bangi, je, zinaonekanaje au umezichukuliaje kama mshabiki au msikilizaji wa Bongo Music? So kwa exclusive kama hizi kibao kibao zinazotokea kila kukicha kwenye Bongo Flava, kwenye Bongo Movie, kwenye Bongo Entertainment story zote, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel ya Bongo Selection. Nikutakia weekend njema.